Kutengeneza mabaraza, kuhimiza watu waende mabaraza. We invite councillors to the public barazas, and even we encourage, we bring in the people of the clergy to come and talk to people.
Alikuja akasema ile kijana nimesaua yeye. Nisapiga yeye nikamuumiza kabisa nikamaliza hako kwa mlango ameanguka huko. Akamuuliza, "You serious?" Akaniambia mimi ukweli ni kitu nangojea ni serikali wanichukue sababu nimesaua. Sikuamini hata macho yangu, hata bibi yangu akastuka akaanza kama ameogopa, kuna wasiwasi, ni chanzo cha mauaji. Lakini tulipofika huku kwa barabara hakuonekana. Tukafikiria pengine ako kwa mahali hapa kwa hii shamba yake hapo kwa hizo kahawa. Tukijaribu kuuliza wengine wakasema pengine amejichukua kwa polisi. Sasa tukarudi mwenyewe mimi nikapigia hapo hapo hapo, nikapigia assistant chief, ndio chief wetu wa area, nikamwambia kuna jambo limetendeka hapa, tafadhali, kwa sababu nilijaribu kupigia clan elder ikapata simu yake achukui. Nikapigia huyu chief. Chief na yeye hakuchukua muda mrefu, na yeye alikimbia haraka akakuja. Ndugu aliponiita huyu jamaa alikuja kwangu akaniita, ilikuwa muda karibu saa 2:30, na mimi tukakuja na yeye nikifikiria bibi yangu na yeye akapitia katikati na mimi tukasunguka kwa barabara. Tukakuja kama tunateremka kucha hapa ndio tuone kama ni ukweli vile alikuwa anasema. Kufika kwa barabara akaniboycott, ni mimi mwenyewe nikateremka, nikafika kumulika, nikaona ukweli ameua mtu huyo kijana, sababu vile alisema alimpiga akaanguza, ni ukweli alipiga ameua. Kidogo zaidi naendelea kuongea na wengine wakapiga nduru kucha na bibi na wa jirani na bibi ya ndugu yake wakapiga nduru kutoka huku. Kidogo tu tukaamua kurudi kwa barabara ndio ili tumuone kama ako ndiye akuja achukue hiyo jukumu lake. Tukapata ametoroka. Ikabidi ni mimi mwenyewe nipigie chief simu, na chief alirespond haraka round hii, hata nikashindwa kweli, na yeye alikuwa na utu. Akang'ang'ana kuja, ndio na yeye akapigia askari, wakakuja. Walipoona kumfungua mwili waliona kumbe alikuwa amedungwa hata kisu, ndio waliamua sasa kuita askari. Askari walikuja, ingawa walichukua kitu kama dakika 30 na wao walikuja, ndio wakaamua wakapiga piga picha, wakaamua sasa kuchukua mwili kwa vile walituulizia mshukiwa hakuwa karibu, alikuwa sasa toroka. Yeah.
Naam, asante. Pengine wewe kama mkazi wa eneo hili, tumekuwa tukiona hivi visa vinatendeka katika kaunti ya Kisii, vimekuwa vingi vya mauaji. Pengine wewe unahisi ni kipi ambacho serikali inafaa kufanya ili visa kama hivi vipungue?
Kwa kweli serikali kitu inafaa kuchukua siku hizi hatuamini watu. Hata watu ni kama kila mtu akili imeruka. Ukiangalia wengi akisema sema akitacha tacha jambo linastahili kufuatiliwa sana. Kama huyu alikuwa anazoea kuongea nitampiga mtu nimalize, nitapiga mtu nimalize. Ingestahili serikali chukua hatua mapema wakati mtu anasikika akiongea ongea hivyo achukuliwe, hata ni kama ni hospitali achunguzwe kama akili yake iko sawa sawa. Hiyo ndio itasaidia nchi yetu.
Sawa, asante.
Yeah.
Majina ni Benjamin Ayumo Panga, the area acting chief ya Bomariba West. There is an incident which occurred yesterday in the evening nikiwa kwa maduka yangu hapa Igonga. But from the member of the public nikaweza kufahamishwa kwamba kuna mzee ambaye ameua kijana wake ambaye ni kwa majina ni Peter Omenyo. Harriet nikakimbia huko nikaweza kuconfirm kwamba kijana ameuawa kwa nyumba ya mzee ambaye ni baba yake. Baba yake ako na umri wa miaka 61, ni Sebastian, yani Sylvester Mesaria, lakini bahati mzuri amejipeleka kwa polisi as I was told by the OCPD na OCS Gesonso Igonga. We condemned the act as administrators. Such incidents are so rampant in the Kisii land, we don't know what's happening, lakini Mungu hako atatusaidia. I talked to the community, they are calm, the community is calm, only that they are playing hii maneno isitendeke tena, especially na the suspect achukuliwe hatua, iwe funzo hata na kwa wengine, because kijana alikuwa mzuri kwa familia, kwa community.
Na alikuwa ameonyesha dalili ya kuja kusaidia hiyo familia because he is the only son. Hata mama yake hakuwa. It was really painful. Yeah, that's what I can say.
Okay. Hivi visa vimeonekana kuwa vingi katika kaunti hii ya Kisii ama eneo pia kwa eneo lako ni kama kisa kimoja kimoja pile kimetendeka. Ni pengine wewe kama mmoja wa wahisani katika sekta hii ya security, pengine unahisi ni nini hasa? Pengine ni mkurupuko wa kiakili ama ni mahali ya maisha? Ni nini kile ambacho unahisi ni kwamba kinasababishia masuala kama haya kutendeka?
Maneno ya maisha yamekuwa magumu katika familia, ndio labda maneno kama haya huchangiwa na ukosefu wa kazi, maneno ya uchumi nao imekuwa mbaya mbaya. People tend to take up their life. Maneno ya kuheshimu sheria hawana. People don't go to church. Maneno kama haya, kama mtu angekuwa anaenda kanisa, maneno kama haya yangetokea.
Pengine wito wako katika serikali kuu na ile serikali ya kaunti ni ipi ili kusaidia kutatua masuala haya, kwa sababu kwa kipindi kifupi vimekuwa masuala mengi sana?
Mimi ningehimiza kwamba katika serikali zetu tuweze kuhimiza tuweze
Na pengine unahisi kwamba uwepo wa miji kumi umesurutishwa sana, wajapatiwa nguvu ambayo inawaruhusu kuwazungumzia katika, kwa sababu miji kumi tunajua inasimamia vile zile nyumba ambazo ziko ndani. Pengine je, unahisi imechangia?
Ndiyo haijachangia kwa sababu hivyo vitengo vimefanya kazi mzuri sana, especially hasa sana sana kwa eneo yangu, they have really done us good. Kuna sehemu ambao wamefanya vizuri, sio kwamba wamelegea manini, ni ile shetani najua akipata mwanya kidogo anajipenyesha na kufanya mamaya kama haya, lakini in short, community policing have done good job. Yeah.
Jirani ameua kijana yake. Wakarudi na kijana na jirani kwa nyumba, waconfirm mtoto amekufa na akapotea. Saa hiyo akawaja jirani hapo. Jirani ndiye alitoka akaenda mpaka police station Igonga kuripoti hiyo incident, and then akaripoti kule Igonga police station. Polisi wakaproceed mpaka kwa scene, wakaconfirm mtu amekufa, mwili ikachukuliwa ikapelekwa Kisii moja, referral moja. Tukaanza uchunguzi leo asubuhi mwendo wa saa 5, mshukiwa ambaye ni Matundura mwenyewe amejileta kwa police station, Gesonso police station, na tukamshika, tumemweka kwa cell, tunaendelea na uchunguzi. Tutampeleka kotini maybe in the course of this week. Naomba wananchi kama iko shida watafute ushauri kutoka kwa majirani, kutoka kwa machief, kutoka kwa polisi, kutoka kwa watu ya makanisa, ili tu avoid vitu kama hiyo kufanyika.
Kwa majina naitwa Rose Moraa. Kwa majina naitwa Rose Moraa. Kwa majina naitwa Rose Moraa. Kwetu ni Bobasi Itumbe. Na hapa ndio kwangu Mariba Igonga. Mzee wangu anaitwa Sebastiano Matundura Misali. Hapa ndio nyumbani. Mimi ndio mama ya huyu kijana mwenye aliaga. Mwenye alimuumiza ni baba yake. Na huyu mtoto nilikuwa ninakuja na yeye kwa hii boma. Wakati nilikuja na yeye alikuwa na miaka 7. Tumesaa na yeye, tumekaa na yeye, hatujazaa watoto na yeye wengine. Yeye ndio msichana, yeye ndio kijana. Tumekaa, huyu mzee alianza, sasa wewe huna watoto wangu, utaenda kwenu. Kuna siku alikuwa anaongea hivyo. Akaanza vita. Tukapigana, tukaumizana. Lakini yeye alikuwa anataka aniue, lakini hakuniua. Nikamuumiza kidole. Nikashika kidole vile alikuwa anataka kuninyonga, nikamuumiza kidole. Vile nilimuumiza, haya maneno akaongewa na kijiji na Mugambi, kikaenda police case. Kikaongeleshwa kienyeji, kikaisha. Mugambi akaniambia na kijiji, kaa tu nyumbani. Ninaendelea kukaa, alibomoa hata manyumba yenye nilijenga huko. Alibomoa manyumba yote akaweka chini, ili nisikae kwa hii boma.
Vile alikuwa anabomoa kijiji kanirudisha na yaani wagambi na serikali pia. Nikaendelea kukaa. Vile alibomoa hiyo nyumba, mwambia akamwambia vile ulibomoa jenga. Akauza shamba, tukajenga hii nyumba. Hapo karibu vile walikuwa alibomoa nyumba hiyo. Hapo karibu mama mkwe akaaga. Kijiji kikasema lazima yule mwanamke akuje. Akakuja, ninaendelea kukaa, naendelea kukaa. Ninakaa lakini ninakaa na magumu ya vita. Anaamuka asubuhi na visu, anataka kuniua. Anakuja hata mchana, anataka kuniua. Namuuliza nini ni mbaya, sijakukosea ni nini? Kama ni chakula nimeshakupea, ni nini mbaya? Akaniambia mpaka nikuue, ama sio wewe niue kijana yako, ama sio wewe nitoe roho yake nikule, ni wewe nitaweza toa. Nikakuwa mgonjwa, nikagonjeka. Nilienda hospitali, nikafanyiwa operation. Vile nilifanyiwa operation nikarudi hapa. Vile nilifanyiwa operation, huyu kijana alioa. Akaoa mke wake ako na watoto tatu. Vile alioa akakuja hapa, tukaendelea tukaendelea, akazaa mtoto wa kwanza. Akakua, wakaendelea tu, tukaendelea tu kukaa. Vile tuliendelea kukaa, akaanza huyu bibi yake akamwambia, we Litingeli, hutakaa hapa. Alikuwa anakaa hii nyumba ni ya huyu sose wake. Akaendelea kukaa nyumba hii kwa sababu mimi sitakaa kwa hii nyumba, hii ni ya mamangu. Nikasema wacha nikae hii nyumba ili nikuje kumjengea yake vizuri. Kwa sababu yeye ni huyu mzee ndiye alikuwa anabomoa hii nyumba yake, akauza mabati, akauza kila kitu. Akaendelea kukaa, huyu mke wake akazaa mtoto mmoja. Karibu wa pili, akashika mimba ya pili. Akaanza huyu hatakaa hapa, simtaki hapa. Heri litinge. Hapa sijui litinge wanahitaji kwa Kiswahili. Heri litinge hatakaa hapa. Akasema litinge, nikaenda kwa kanisa. Vile nilikaa kwa kanisa, akamwendelea usiku mzima kumpigia kelele. Akaamuka asubuhi huyu mwanamke akaenda. Vile alienda akaniambia, mama nimeenda lakini baba yangu alikuwa ananitusi vibaya, alinisema ataweza kuninyonga. Nikaona kama ungekuweko labda ukimkataza, lakini niliona tu wacha niende nyumbani nipumzike. Na huyu bwana yake alikuwa anaenda kazi, hakukuweko, alienda kazi. Sasa huyu bwana yake akakuja akamwambia bibi yake ameshaenda, sasa ungekuwa hapa labda haya maneno angefanyikana. Akasema mbona alienda? Kamwambia wacha atulie tu, lakini mpigie simu muendelee kuongea, umuulize ni nini mbaya kilimtoa hapa. Alipompigia simu akamwambia ni baba yake alinitoa hapo. Maneno yenye alinitukana wakati mama hayuko ni magumu mpaka akataka kunipiga. Akamwambia endelea tu, ongea tu kwa sababu hamkukosana na yeye. Labda umwambie akuje. Akaniambia hata wewe mpigie simu. Nikamwambia sitapiga simu kwa sababu hatukukosana na yeye. Hatuna maneno yoyote. Mimi najua atakuja. Endelea tu kuongea na yeye. Najua atakuja. Nilienda Friday. Vile nilienda Friday, nikawaachia chakula, nikawaambia chakula muendelee kukula. Muone vile mtaweza kujipanga, najua mtaweza nunua hata mboga zenu mjipikie, mkule mpaka nirudi kutoka kwa matanga. Nitarudi siku ya Jumatano, tupange vile hao wageni watakuja siku ya Alhamisi. Vile kukaa huko tuongojee hayo mazishi yaishe halafu tukuje. Usiku wa leo ukikuwa leo, kuamkia leo. Ikafika nilisikia mwenye tulikuwa na yeye ni pastor wangu akapigiwa simu. Sijui ni kwa vile alikuwa anasikia nitaweza sikia anistuke. Akaamuka juu akaniangalia akaamuka, nikamwangalia, mbona unaamuka hivyo? Kuna simu ilikuja, wacha niende kusikia. Nikafikiria Saa zingine ni watu makelele ndio alitoka aende kusikia nje, lakini sikufeel vizuri. Nikanyamaza tu, wakanipatia wacha tu, wacha tu. Saa zingine nikafikiria hao watu wanasikia wanajua, wananijua nikisikia kitu sisikiangi mzuri. Wakaona huyu saa zingine tukimwambia saa hii ataweza amuka aanze. Akaniambia wacha tu kesho tutajua hayo. Nikawaambia ni nini mbaya? Wakanyamaza tu, wakaniambia hakuna kitu, kunywa tu chai. Ambia hata hiyo chai weka tu hapo. Kanyamaza, kanyamaza, wakaona nimetulia, nikamuuliza pole pole, pastor, hiyo ni nini? Akaniambia hapana, ni kitu alikuwa ananiambia ni kutoka kwako. Kijana yako na mzee wako walipigana vibaya, hata mpaka Mugambi amefika hapo. Nikaanzia hapo kustuka. Nikasema hiyo ni nini mpaka Mugambi amekuja hapo kwangu? Hiyo kienye Mugambi anakuja hiyo, labda mtu mmoja anaumizika, labda wanaenda ya hospitali. Nikamwambia wacha nianze niende. Akaniambia saa hii ni usiku, saa hii saa 8 utapitia wapi? Nikaanza, akaniambia tupumzike tu, asubuhi tuamuke nikusindikize mpaka huko kwako. Juu huyu pastor anakaa hapa Vigogo. Tukaamuka saa 9, saa 10 karibu na nusu, tukaanza safari. Tukakuja saa 11 ikatukuta hapo Suneka. Tukifika hapa ni saa 12. Vile saa 12 natufikisha hapa, nikakuta huyu mwenzangu hapa njiani, nikamuita kuja. Huyu pastor akaniacha hapa, akakimbia mpaka mahali yako, akamuuliza ni nini kinaendelea hapa. Ule akaanza kulia, Peter ako kwa mochari. Nilisikia kufikia hapo, hayo ndio nilikuta ako hapo. Kenye walisoseana ni kuku zenye zilikuwa hapa kwa nyumba. Zilikuwa zinataga mayai ya huyu kijana na yangu. Akaenda kuuliza huyu mzee, mbona unatoa mayai yote ukaenda kuuza unakula? Akapika, akashika jembe akampiga. Labda sijui waliulizana nini, akampiga hiyo jembe akamuumiza hivyo akakufa. Bono ontigire akong'u, ontigire.